Habari, naitwa Dr. Omari kutoka Royal Polyclinic na leo tutaongea kuhusu kiharusi au kwa kizungu wanasema stroke. So karibuni katika somo hili. So kiharusi ni nini? Kiharusi ni pale ambapo kunakuwa kuna upungufu wa mtiririko wa damu kwenye ubongo, sehemu mbalimbali za ubongo, hivyo basi kuleta dalili kadhaa, kwa sababu sehemu hizo za ubongo zinakuwa zina uwezo wa kucontrol sehemu fulani za mwili wako. Kwa hiyo unaweza kupata dalili kwa sababu tu ya kukosa mtiririko wa damu. So kitaalam kuna aina mbili za stroke, yani kiharusi. Ya kwanza ni pale ambapo kunakuwa mishipa ya damu imeziba, yani damu inaganda na kusababisha mishipa imeziba. Kwa hiyo kunakuwa kuna upungufu wa mtiririko wa damu kwenda kwenye ubongo. Kama nilivyosema kwamba kiharusi ni upungufu wa mtiririko wa damu. Na aina nyingine ya pili ni pale ambapo mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo inakuwa inapasuka, hivyo basi kusababisha upungufu wa mtiririko wa damu kwenye sehemu nyingine za ubongo. So kuna umuhimu sana wa kujua dalili za kiharusi au stroke, sababu ukishaziona dalili hizo zimekutokea kwako au kwa mtu mwingine, ni vizuri sana kuwahi hospitali kupata matibabu. Kwa hiyo dalili namba moja ni unakuwa unaishiwa na nguvu, muda mwingine unakuta uso unakuwa kama unaanguka, mkono unaishiwa nguvu pamoja na mguu unaishiwa nguvu. Inaweza kuwa ni upande mmoja au upande zote mbili. So muda mwingine unakuwa unapata shida kwenye kuongea au kuelewa kitu, na muda mwingine unakuwa unasikia kichwa kinauma sana. Kwa hiyo sana sana hizi ni dalili muhimu ambazo zinaashiria umepata shambulio la kiharusi. Kwa hiyo sasa ukiona mtu wako wa karibu amepata dalili hizi za kiharusi, ni vyema kumpeleka hospitali mapema iwezekanavyo, sababu kadri unavyozidi kuchelewa ndipo pale tatizo litazidi kuzidi. Kwa hiyo inabidi umwaishe hospitali, atafanyiwa vipimo kama anaweza kafanyiwa kipimo cha CT scan, yani CT scan ya brain. Vile vile anaweza kafanyiwa kipimo cha MRI. Hii itaonyesha ni aina gani ya kiharusi ambacho anacho, sababu kama nilivyowaambia kuna aina mbili za kiharusi na kila aina inakuwa na matibabu yake tofauti. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua aina gani ya kiharusi anayo ili afanyiwe matibabu. So kama nilivyowaambia kuna aina mbili za kiharusi na vile vile matibabu yake ni tofauti. Kwa hiyo sasa nikianza na aina ya kwanza ya kiharusi ile ambayo niliwaambia mishipa ya damu inakuwa imeziba kutokana na damu kuganda. Kwa hiyo matibabu yake hii unakuwa unapewa vidonge ambavyo kazi yake inakuwa vinalainisha damu na hivyo itasababisha kurestore ile flow ya damu, yani itafanya mtiririko wa damu uendelee kama kawaida. Na aina nyingine ya pale ambapo mishipa ya damu imepasuka unakuwa una bleed. Kwa hiyo hapa dawa itakuwa ni kufanya usibleed tena, na mara nyingi waga tunafanyaga kama ilikuwa ni too much, unakuwa unafanya surgery ambayo itaweza kurestore ule mtiririko wa damu, ambapo hiyo surgery inakuwa ni kuziba mishipa ya damu isiendelee kubleed ili mzunguko wa damu kwenye ubongo uendelee vizuri. Okay, so ushauri ambao nawapa ni kwamba kiharusi au stroke tunaita risk factors. Kuna risk factors nyingi, yani ni viashiria kwa Kiswahili tunasema kwamba kama kuvuta sigara. Kingine kiharusi kinapata sana watu ambao wana magonjwa ya pressure, yani high blood pressure, alafu wanakuwa hawatumii dawa. Ni vitu vile ambavyo vinaendana. Kwa hiyo wengi unakuta ghafla unakuta mtu anapata kiharusi kwa sababu hatumii dawa zake za pressure. Kwa hiyo nakushauri kama ni mgonjwa wa pressure, endelea kutumia dawa zako za pressure kila siku. Kitu kingine kuacha na kupunguza pombe, sigara na vitu vingine. Diet nzuri, avoid vyakula vya mafuta mafuta, na vile vile ukiona mtu ana dalili za kiharusi, kitu cha kwanza ni kumwaisha hospitali mapema iwezekanavyo, kwa sababu kadri unavyozidi kumchelewesha ndipo pale unasababisha kwa kitu kinaitwa brain death. Yani brain ikikosa damu inakuwa na zile seli za damu zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo mwaishe mgonjwa kiharusi hospitali haraka iwezekanavyo.